AFCON tuliona namna ambavyo mlikuwa mnahamasisha watu kuipa support timu yao, na pia katika mchezo huu wa kufuzu kwa fainali za CHAN dhidi ya Kenya kesho, mmejitoa pia kuwa sehemu ya watu ambao wanaiunga mkono timu ya taifa, lakini pia mnahamasisha watu kutoa support, lakini pia wale ambao watakuwa na uwezo kutoka Dodoma, kanda ya kati, Singida, Manyara kwenda Dar es Salaam kwenda kushangilia timu ya taifa, mmekuwa mkionyesha namna gani ambavyo mnaiunga mkono timu yetu. Tunawashukuru sana. Lakini kitu ambacho sisi tunahitaji kuambia Watanzania ni kuwaomba wale wenye mapenzi mema na timu yao ya taifa, wale ambao wana mapenzi mema na taifa lao, kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam pale, kuiunga timu yao ya taifa mkono, kuishangilia. Tuvae jezi zetu kwa wingi jamani, kesho bendera tukiwa nazo mikononi mwetu, tushangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Na mimi naamini hamasa ndio kitu pekee ambacho tunakihitaji katika mchezo wa kesho. Masuala ya uwanjani, mbinu za uwanjani tumwachie mwalimu Dangiari na mwalimu Etienne, yeye ndo anaweza kuamua namna ambavyo tunaweza tukacheza. Lakini nje ya uwanja sasa, jukwani, sisi mashabiki tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inafuzu. Na nikwambie tu kwamba mimi naamini kama sio hamasa na support ambayo mashabiki walionyesha katika mchezo dhidi ya Uganda, pengine tusingefuzu kwa fainali za AFCON. Basi kwa umoja wetu ule ule ambao tuliuonyesha, namna ambavyo tulifurika uwanja wa taifa dhidi ya Uganda, ndivyo ambavyo kesho inabidi tufurike dhidi ya Kenya. Tuende uwanjani tukaujaze uwanja, tuwaonyeshe vijana wetu kwamba sisi tuko nyuma yenu, nyie jukumu lenu ni kucheza tu mpira, huku jukwani tuachieni sisi, tutajua namna ya kudili na Wakenya. Kwa hiyo naomba Watanzania tuungane kesho, jezi zetu tukiwa tumezivalia vizuri, hata wale ambao watakuwa majumbani basi wavae jezi zao, lakini mnahitaji na nyie kuwa sehemu ya watu ambao waliandika historia kuhakikisha Taifa Stars inafuzu kwa CHAN. Kwa sababu gani? Mnatoa hamasa kupitia chombo chenu. Kwa hiyo tuungane wote bila kujali itikadi zetu. Mchezo ndio kitu pekee ambacho kinawaunganisha Watanzania wote bila kujali itikadi zetu za kidini, bila kujali itikadi zetu za kisiasa. Ni mchezo pekee ambao unatuunganisha, na Taifa Stars kesho ikatuunganisha sasa kwa umoja wetu kuweza kuhakikisha kwamba tunafuzu, na sisi tuna rekodi zetu, tuna historia, tuna cha kujivunia kwamba tulikuwa ni sehemu ya watu ambao walichangia Taifa Stars ifuzu AFCON, lakini pia tulikuwa ni sehemu ya watu ambao walichangia Taifa Stars iweze kufuzu kwa michuano ya CHAN. Kwa hiyo tulisema tutumie platform zetu, tutumie radio zetu, TV, wale kwenye magazeti waandike sana kwa ajili ya kuongeza hamasa, lakini tusiishie tu hapo. Tuna mitandao ya kijamii, tuna Twitter account, tuna Facebook, tuna Instagram, tuzitumie zile kuongeza hamasa. Huwezi kuamini mpaka jana tumefanya makadirio, tumeangalia zaidi ya watu milioni 3 wameweza kutembelea zile post ambazo tumekuwa tukizipost kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo kuna wadau ambao walionyesha nia ya kutusupport, kuna ambao tayari wameshatuchangia usafiri, kuna wadau ambao wameshatuchangia jezi za kuvaa, kuna wadau ambao wameshatuchangia vinywaji kwa maana ya maji na vimiminika vya soda ambavyo vitatusaidia tukiwa safarini kutoka Dar es Salaam mpaka Nairobi. Sasa bado tunahitaji wadau wengine ambao watatushika mkono kwa namna moja ama nyingine. Kadri ambavyo mtu atakavyojaliwa, tunamkaribisha sana awasiliane na uongozi wa TFF. Wao wanaelewa kitu ambacho sisi tunakifanya, wakabidhi michango yao pale, sisi tutawashukuru, itatusaidia sisi katika safari yetu. Na lengo letu ni moja tu, kuongeza hamasa, kuandika kwa kuelimisha na kuongeza ule msisimko wa mashabiki, lakini pia kuwa sehemu ya washangiliaji. Sisi tukienda Kenya sio tu tunaenda kuripoti, tutakuwa sehemu ya mashabiki wa Taifa Stars. Ukiachilia mbali kwamba tutakuwa tunaripoti kama sehemu ya kazi yetu, lakini pia tutakuwa tunashabikia ama tunakuwa sehemu ya mashabiki ambao watakuwa wanashangilia Taifa Stars, kwa sababu mwisho wa siku hii ni timu yetu ya taifa. Hatuna timu nyingine ya taifa ya mpira wa miguu zaidi ya Taifa Stars. Tuungane kwa pamoja tuweze kuishangilia, na sisi tunasema Taifa Stars tunakanyaga mpaka CHAN.